Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, istabshiru faidha raaitum lkarba yashtad wa yashtad fa'lamu anna faraja Allahi qarib faqat qul ya rab. Istabshiru, anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, istabshiru faidha raaitum lkarba yashtad wa yashtad fa'lamu anna faraja Allahi qarib faqat qul ya rab ya rab. Anasema mfurahi, bushra, istabshiru. Istabshir yani furahini na mfurahi habari njema. Nini? Faidha raaitum lkarba yashtaddu wa yashtad, ukiona wakati wote dhiki na shida inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa ngumu na kuzidi, yashtad na yashtad, inazidi kuwa ngumu na ngumu, faalamu, mjue kwamba anna faraja Allah qarib, mjue kwamba faraja ya Mwenyezi Mungu iko karibu, inakuja, haichelewi. Ujue kwamba dhiki hii itaondoka na faraji kuja kwa muda wa karibu kabisa. Kile kizidi shida, basi jua inafikia mwisho wake, halafu inageuka kuwa ni faraji kutoka kwa Allah. Faqat qul ya rab, basi wewe jitahidi useme ya rab, yani useme la ilaha illa Allah, yani useme mdhukuru Mwenyezi Mungu na msifu Mwenyezi Mungu, seme subhanallah, sema Allahu akbar. Hii ya Rabb manake mawasiliano yako na Mola wako yazidi. Sema kwa kila njia ya kumwita Mola wako, kwa kusoma Qurani, kwa kuleta dua, kwa kuleta dhikr, kwa njia yote katika ibada yote, manake ndio manake qul ya Rab, sema ya Rab, ewe Mola. Na kila unataka kumwambia Mola unamwambia, na yaliokuwa muhimu katika kumwambia Mola ni kusoma Qurani, dhikr, dua, mfahamu, na hali kadhalika inshallah. Kwa hivyo hii dalili, na kama utatizama aya katika sura al-Baqara yenye kusema am hasibtum an tadkhulu aljanna, nafikiri mtaingia tu hivi peponi, lamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, haijakujieni habari ya wale waliopita wakati wa Mtume saa salam, namna gani walivyopambana na shida na adhabu na tabu katika vita. Masatumul ba'sa wadhara, kila aina shida na maafa kila aina katika vita, wamepambana na maadui wakali. Wazulzilu, wakatetemeshwa, hata yaqula rasulu walladhina ma'ahu, mpaka inafika hadi subra inaisha. Wanasema wale walioamini pamoja na Mtume saa salam, wanasema mata nasrullah, lini itakuja nusra ya Mwenyezi Mungu? Hapo Mwenyezi Mungu anajibu ala inna nasrallahi qarib. Na ujue kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu unakuja kwa karibu sana. Naam, basi mtegemee Mwenyezi Mungu tu.